Brother, mambo vipi?
Mambo ni fresh kabisa.
Unaitwa nani na unakaa sehemu gani?
Mimi naitwa Blay na nakaa Uswahilini hapa kati.
Unakaa Uswahilini hapa kati. Ni mkazi wa hapa hapa Shinyanga?
Ni mkazi wa hapa hapa Shinyanga, mzao hapa.
Ni mzawa pia.
Haya ndio.
Okay, umesikia kuhusiana na sikukuu JAMUKAYA?
Ndio nimesikia.
Ni tarehe 10 Juni mwezi ujao.
Ndio.
Umejipangaje mzee?
Nimejipanga vizuri na nimejiandaa vizuri na pia na furaha kwa sababu haijawahi kuona yani kuwepo. Ina maana kwa nimejiandaa vizuri, jambo la kwetu, jambo la nyumbani. Kwa I so proud.
Okay. Kuna wasanii ambao tayari tumeshawatangaza wakuja kuwaburudisha nyinyi kwenye sikukuu yenu, maanake hii ni sikukuu yenu.
Ndio.
Tumetaja Mabantu lakini pia tumetaja Young Lunya Mbuzi. Hao ni wasanii unaokubali?
Wasanii wakubali sana kwa sababu ukiangalia kwenye game wanafanya vizuri na ni wasanii wazuri. Ni sawa.
Okay, kuna wasanii gani ambao ungependa, kwa sababu hii ni sikukuu yenu, ungependa wakuburudishe wewe katika kusherehekea mafanikio yako?
Tukiongelea wasanii wengi unajua, yani sasa hivi yani industry yetu wasanii ni wengi afu na ukiangalia wote wanafanya vizuri. Japo yani wote wanafanya vizuri lakini ningependa labda angewepo Marioo, Badi, nani wakina Jay Melody wanafanya vizuri. Ningependa zaidi wasikose yani wasanii wetu wazawa pia wa Shinyanga. Kwa hiyo kuna Rapcha, Bando pia na wenyewe wasipokosa ingekuwa ni jambo zuri pia.
Yeah, okay. Unatamani kiingilio kiwe shilingi ngapi kwenye hii siku?
Unajua kwenye shughuli kama hii hapa, yani kiwango, unajua watu wengi ni vijana, afu vijana wengine ndio hivyo tunaungaunga wengine, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo at least yani kuanzia 3,000, 4,000, 5,000 hapo wote tunaweza tukafanyaje, tuka maintain wote tukatoa, tukaingia vizuri. Maana ukiangalia ndio hivyo, wengine hatuna kazi, hatuna nini, ndio leo tunapambanisha. Sasa ukiangalia tukiwa parefu ina maana tutafeli, japokuwa tunatamani ani kuwepo wewe.
Kuwepo. Okay. Ungetamani pia show ianze saa ngapi na iishe saa ngapi?
Show ningetamani ingeanza kwenye saa 1 hapo, saa moja, saa moja hivi, saa 1 asubuhi, tunaenda mpaka saa 11 hiyo, saa 11 alfajiri labda tunajitafuta na nyumbani.
Saa 1 asubuhi. Saa 11. Kwa saa 1 asubuhi mpaka majogoo.
Mpaka majogoo hiyo, ina maana saa 11, saa 12 tunajichanganya.
Okay. Dada, mambo?
Poa vipi?
Shwari, unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Vanessa natokea Kaunda, Shinyanga.
Unakaa hapa hapa Shinyanga. Umesikia kuhusiana na sikukuu JAMUKAYA?
Nimesikia.
Itakuwa tarehe 10 mwezi wa 6.
Eh,
Unajisikiaje tangu ulivyosikia kwamba kuna sikukuu yenu?
nimejisikia vizuri sana.
Okay. Kati ya vitu ambavyo tumewaletea kwa sababu hii ni sikukuu yenu ya kuwashukuru baada ya kutufanikishia kurejesha kifaa chetu kilichopotea, ni nyinyi kuchagua mnataka sikukuu yenu iweje. Kati ya vitu ambavyo tumewapa uhuru wa nyinyi kuchagua ni unapenda msanii gani wewe umuone siku hiyo kwenye stage pale ShyCom?
Sana sana mi ni Young Killer.
Young Killer. Kwa sababu naye ni wa kanda ya Ziwa.
Eh,
Okay, unataka Msodoki awepo.
ndiyo.
Sawa sawa, ungependa uingie kwa shilingi ngapi kwenye sikukuu yako?
Sana sana mi labda 3,000. 3,000 itapendeza.
3,000. Okay. Ungependa pia show ianze saa ngapi mpaka saa ngapi?
Saa jioni muda kama saa 12 hivi, bado mpaka saa 6, saa 5.
Okay. Jioni mpaka saa 5, saa 6 usiku.
Eh,
Okay, hii ndio itakupendeza.
ndiyo.
Una washikaji zako, ndugu na jamaa ambao unaahidi kuja nao?
Ndiyo.
Okay, kwa wingi.
Eh.
Sawa sawa. Unaambiaje watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Jambo FM kuhusiana na sikukuu JAMUKAYA? Maanake ni sikukuu yenu hii.
Mi ningependa kuambia tu karibuni, nakaribishwa, mtoke kwa wingi.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Eric Bego, mkazi wa Shy Town. Aisee, mimi nimejiandaa vya kutosha. Kwanza nimejiandaa na vibe kubwa na natarajia tu itakuwa ni siku nzuri sana siku hiyo, kwa sababu ni jambo letu, basi liwe la kwetu kweli.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ningetamani wasanii wengi wa Shinyanga wangekuwepo, lakini ningependa sana ningemwona Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Ni msanii ambaye hajawahi kufika Shinyanga, kupiga show Shinyanga. Ningetamani kupitia hii concept yenu ambayo mnaianzisha, ambayo mnaileta, awepo. Kiingilio ningependa ingekuwa ni shilingi 5,000 kwa sababu inaweza kumfanya hata ule Mtanzania wa hali ya chini akaweza kuingia kwenye ile show. Ingekuwa shilingi 5,000 ni sawa.
Yeah, okay. Okay.
Show mimi ningetamani kwanza ingeanza saa 12 alafu mpaka saa 12 tena. Neno moja kwa watu wangu bana, waendelee kuifuatilia Jambo Waendelee kuisapoti Jambo. Hii ndo media yetu ya nyumbani, hii ndio media ambayo inafanya vitu vyetu vikubwa, inatuletea vitu vikubwa kama hivi. Iendelee kusapoti vijana ambao wako mtaani, au sio? Asante sana.